Oh yes, ni muda wa Connection Smart.
Ndio.
Leo ni ishu ya afya, eh?
Leo ni afya kwa watu smart.
Sawa sawa.
Leo ni afya. Jana tupige story kuhusiana na issue ya macho macho, vitu kama hivi, profesa mwenyewe.
Tulikuwa na profesa hapa akazungumzia ishu ya macho, magonjwa, akatoa madini mengi sana.
Bana we. Mengi sana. Sasa kwa sababu ndio mwezi wake pia huu, sio mbaya tukawa tunakumbushana. Na mimi nina kuconnect na wataalamu wa afya ambao nimeona mchapisho limechapishwa kupitia Swahili Times.
Sawa. Okay.
Wataalamu wa afya wanashauri, wanakuambia kama ikiwa wewe ni mtumiaji, yani unatumia muda mwingi sana kwenye vifaa hivi vya electronic vyenye mwanga, ikiwemo simu, kompyuta, TVs, yes, muda mwingi sana kutazama na vitu kama hivyo, unashauriwa wewe kuweza kutumia kanuni muhimu sana inayofahamika kama 20 20 20.
Aha. Kompyuta, TV. 20-20-20 rule.
Umeona eh? Hii bwana itakusaidia sana. Kwa sababu gani? 20, tumia dakika 20 za kwanza zile kutazama hivyo ambavyo unavitazama ama kazi ambazo unafanya.
Sawa.
Tumia dakika 20. Hii sasa ni sekunde wanasema. Ile ya kwanza dakika.
Aha.
Dakika 20. Alafu hii ya pili sasa sekunde 20 kutazama maeneo mengine mbali na kile ambacho unakifanya.
Sawa.
Maeneo mengine ni yapi sasa? Unaambiwa futi 20 ambayo ndio 20 ya mwisho. Kwa hiyo unatazama dakika 20, ukitoka hapo kidogo una relax, unatoka pale.
Aha. Aha.
Una relax sekunde 20 katika vitu vingine ambavyo hasa tumia futi 20. 20 20 20.
Rule.
Umemaliza.
Hiyo nzuri lakini kazi. Watu wanapenda simu zao bro.
Watu wanapenda sana simu.
Eti dakika 20 angalie pembeni.
Hapo apige dakika 20 hapo. Unaanza.
Ila muhimu sana.